Promover TV, a home of testimonies.
Bwana asifiwe. Unajua, ngoja nikuambie, niongee neno kidogo ambalo litakuumiza. Tulikuwaga na kauli mbiu moja hasa kwa wenzetu wa Katoliki na Waanglikana. Kauli yetu tulikuwa tunasema dini hii haina Mungu, ninyi mlio humo tokeni mje huku. Na walio wengi wakawa wanatoka Katoliki, wanatoka Anglikana, wanakuja wanaitwa walokole. Sijui unanielewa vizuri. Wakawa wakija, tunasema kwa kuwa wamekuwa walokole wameokoka. Sasa nikawa mimi napata kigugumizi cha maswali. Hivi kuokoka ni kuwa Mkatoliki au ni kuwa Mwanglikana au ni kuwa Mpentekoste ama ni kuwa MTAG ama kuokoka ni nini? Bwana asifiwe sana. Hii ni challenge kidogo eti eh? Kuokoka ni nini? Jibu ni hili: kutoka Katoliki kuja TAG sio kuokoka, ni kubadilisha dini. Ni sawa na kutoka CCM kwenda Chadema, bado wewe ni yule yule. Sijui unanielewa? Tunaposema kuokoka ni badiliko la ndani, kuvua utu wa kale na kuvaa utu upya. Leo hii tusipokuwa makini makanisa, hata yule tuliyezani hajaokoka anaweza akatutangulia mbinguni tukabaki na dini zetu, wengine wamenyakuliwa. Na nawaomba wa TAG msikalili wokovu, tuutunze utakatifu, ili Mungu anapoliangalia kanisa akuone wewe mtakatifu. Amen. Nasikitika kwamba kwa kanisa la sasa wale wachawi tuliokuwa tunawaona Katoliki sasa hivi wamo mpaka TAG. Wale malaya tuliokuwa tunawasema wako Anglikana wamejaa kwenye dini zetu. Washirikina hata humu humu tukisema tukaguane, kuna watu wanachale mpya. Wengine sasa hivi na hivi mmeshabuni kwamba kumsifu Mungu kwa kuruka jasho litoke ni upagani. Ndio wengine wamepata na kakichaka wanajitikisa, maana wanajua wakiruka ilizi inadondoka. Lakini sasa kwa mfumo huu Mungu alichoweka ndani mwetu ni nini? Lazima tuhubiri kweli. Utake usitake, tutahubiri kweli. Upende usipende, tutaisema kweli. Bora uchukie, ila tutaikataa dini, tunabaki na Kristo. Ili ajapo Bwana akute kuna kanisa linalokwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usifurahi kuitwa MTAG, furahi kuitwa mtakatifu. Jina lako liandikwe wapi? Hizi dini tuwaachie maaskofu, ila sisi waumini tufurahie kulipata neno la Kristo. Wana Mabamba, mna bahati, mna bahati kuwa na mchungaji Matias. Wachungaji walio kama huyu sasa hivi ni wachache. Hamtanielewa kwa sababu huyu mzee mko naye siku zote, ila mimi nilitoka kwenu kidogo, kwa muda mchache nimekaa nje ya nyinyi, nimeona matokeo ya tofauti. Ngoja nikushuhudie. Mimi nimeshuhudia wachungaji tena kwa kwenye dini hata za TAG.
Ni mchungaji na ana cheo, lakini ana watoto 19 nje ya ndoa, na akiomba mapepo yanatoka, akinena kwa lugha panachafuka. Mimi nikajiuliza, hivi huyu roho ni roho gani? Ukikemea uzinzi kwenye hilo kanisa, wewe unaambiwa wewe ni mpinga Kristo, masikini wa kijijini zilipendwa. Kwa hiyo tunaamrishwa tuhubiri watu watajirike. Nikashangaa, nikasema hivi bado haya makanisa ya hivi yapo? Nikaambiwa sasa hivi wokovu wa sasa hivi ni wa kidigitali. Huko mijini kuna mambo mengi. Kuna mchungaji mwingine rafiki yangu sana wa kanisa fulani silitaji, akaniambia kwamba Katekela, zama za kufunga na kuomba siku mbili siku tatu kavu ni upumbavu. Sasa hivi unajua tulikuwa wajinga sana, tuliendekeza sana maombi, wengine wanatafuta nyumba, wanatafuta magari na viwanja, na sisi tugundumke, tutoke kwenye umaskini, tutafute hela. Akanionyesha kamsalaba karangi ya dhahabu na cheni, akaniambia unaona hii? Akaikunja ile cheni mkononi, akaitikisa hivi, tukaona watu waliokuwa wagonjwa. Akasema twende uone. Alipokakunja akatamka maneno ya kunena kwa lugha, akakaweka mfukoni. Aliposema fire, watu 20 chini. Akasema utakufa maskini, nafasi ya kutajirika hii hapa, kama unataka twende. Nikajua ni kule tulikotoka, anataka kunirudisha. Nikasema wewe, naijua hiyo. Lakini wamo, na ukiwakuta wanapiga pambio ni haleluya Bwana. Injili ya kweli sasa hivi imechakachuliwa. Wahubiri sasa hivi wamekosekana kwa sababu wanapigwa nyundo sana, wanapigwa mawe sana. Lakini hata waumini wa kusikia kweli sasa hivi hawapo. Na hivi viimani vya mafuta na maji vimezuka, vimelimeza kanisa kwa kiasi kikubwa. Wana wa Mabamba, mna neema kuwa na huyu mchungaji, hata kama ni kazee. Nimemuona mzee wangu meno yameendelea kupungua, lakini utukufu bado uko pale pale. Furahieni kukaa na huyu baba, msikilizeni. Bwana asifiwe. Ninamwombea sana mzee Matiasi, Mungu asikuchukue mapema, uendelee kuwepo kwa jina la Yesu, ili hii hekima angalau na sisi tuipate kwanza. Naongea haya kwa uchungu na munielewe. Bwana asifiwe. Usihame kanisa, usikimbie huko na huko, tulieni mfundishwe, ili mtakapotoka hapa Mabamba mwende kule mmeiva mafundisho, ili imani potofu zisiwatoe kwa Kristo. Amen. Juzi juzi tu baba mchungaji, tulikuwa na askofu mmoja akabeti mpira Yanga, akabeti mbuzi, akaweka madhabahuni mbuzi, akaambia kanisa, ninyi ni Simba, ninyi ni Yanga, atakayeshinda anachukua mbuzi. Na yeye akaingia amevaa jezi ya Yanga, akaanza na kutangaza, oh, kauli mbiu yetu tunavuna watu kwa njia ya timu ya mpira. Kwanza tutashabikia na timu zilizoko nchini. Wakaibeti hiyo mbuzi. Mungu wangu, Yanga ikafungwa na wale nani wa Tabora. Ilivyofungwa, kwani mbuzi ililika, palitaka kutokea ugomvi wa hatari. Tukasikitika kwamba huyu ni baba askofu, sasa wachungaji nao tutaponea wapi? Bwana atusaidie sana.
Kwa kusema hivyo, naomba niwaambie tusiipoteze kweli ya Mungu, na wala msiwe washabiki wa vitu vya kupita. Turudi kwenye msingi wa lile neno la Mungu tulilolipokea kwa baba zetu walioshinda. Sema amen. Na sasa nataka niimbe kidogo, alafu tuende kwenye neno la Mungu. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yani kutema shaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, na yani kutema shaka sawa sawa na wewe, niongoze safari mbele unichukue mlango ni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlango ni mwa mbinguni niingie na wewe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru sana. Wewe ni Mungu, Mungu mwenye enzi yote. Asante kwa ajili ya kanisa lako zuri la Tanzania Assemblies of God Mabamba, ambayo Bwana umetukusanya watoto wako ili unene nasi. Tunakiri neno lako ulilolituma kwa ajili yetu, utanena nasi tutasikia. Ukanene e Bwana kwa ajili ya watu wako, ukalitume neno hili likabadilishe maisha yetu, kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Tunaweza kukaa sasa. Bwana amenituma neno moja ambalo niseme na wewe. Neno hili linaitwa nguvu ya ushindi katika kanisa. Nguvu ya ushindi katika kanisa, au nguvu ya ushindi kwa kanisa. Bwana asifiwe sana jamani, haleluya. Samahanini watu wa Mabamba, najua mnanifahamu vizuri. Mimi nikisema Bwana asifiwe usiseme amina, oho, unaniharibia kabisa ibada. Naona kama ni dharau, Chuki. Kwa hiyo naomba tushirikiane tu. Kwani ukisema amina maana yake si umekubali? Bwana asifiwe. Aha. Hapa tuna vitu vitatu. Moja, kuna nguvu. Mbili, kuna ushindi. Na tatu, kuna kanisa. Na nianze kuzungumza tu, tunaposema nguvu huwa ni uwezo unaoingia ndani ya mtu kama support ya kumwezesha kufanya jambo lolote na likafanikiwa kama alivyolipanga. Hauwezi kuwajibika, hauwezi kufanya chochote isipokuwa ni mpaka uwe na nguvu. Bwana asifiwe. Mfano, mguu ukikosa nguvu za kusimama, huo ni ugonjwa tunaoitwa stroke, na ni ulemavu ambao yani mpaka usipopata hiyo nguvu unaitwa ulemavu wa kudumu, utakiburuza tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ushindi wa kanisa lolote lazima utokane na nguvu za kanisa. Amen. Lakini tunaposema neno kushinda au ushindi, ni uwezo wa kupambana na mitihani au vikwazo, beria, mageti, kuta za uharibifu zinazolenga kuzuia usifike kwenye hatima ambayo umeipanga au imepangwa kwa ajili yako, lakini ukashindana mpaka ukafika mahali unapotakiwa kufika. Ukifanikiwa kufika hapo, lugha ya pamoja tunasema umefanyaje? Umeshinda. Amen. Amen. Ndio maana kwa mtu ambaye umeokoka huwa tunasema hauwezi kujiproud kwamba kitendo cha kuokoka nimeshinda. Ili tuseme umeshinda ni uingie mbinguni. Maana ni mapambano bado yanaendelea. Tena ndo kama umevichokoza. Yaani afadhali hata kule ulikokuwa, maana vilikuwa vinakuona kama jirani tu, lakini umeokoka vinakuona ni adui. Sasa vinakuja kwa jina la shetani. Yaani hapo umevichokoza, umetangaza vita. Kwa hiyo ushindi wako ni mpaka uhakikishe umeingia wapi. Maana kuingia mbinguni ni mtihani. Tusitiane moyo tu kwamba ni tambalale. Wewe ni mtihani wa taifa au wa kimataifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunaposema neno kanisa, wale wasomi wanasema kanisa ni eklesia, yaani watu walioitwa. Lakini ni jumuiya ya watu wengi walioamua kuitika wito wa Injili ya Kristo na kumfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakaamua kufuata sheria zake na kutembea katika utukufu wake. Hilo ni kanisa. Bwana asifiwe sana. Na Yesu alimwambia Petro baada ya kukubali kumfuata na akamtambua kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, maana mwili na damu havikukufunulia hili, lakini ni Baba yangu aliye mbinguni. Kwa nini ninanena hili?
Mpaka unaitwa kanisa au kuweza kujiokoa we mwenyewe. Kuna nguvu iliyokuokoa ambayo imekufunulia siri ya kuitwa kanisa. Nguvu yenyewe yatoka kwa Mungu aliye hai. Jamani, Bwana asifiwe. Yesu akamwambia Petro, na juu ya mwamba huu sasa nitalijenga nini? Maana yake kuna watu wengine watakuwa kama wewe, wafanye organization pamoja na wewe ili milango ya kuzimu isifanyeje? Isiwashinde. Badala yake ninyi ndiyo mtaishinda. Amen. Unanielewa vizuri? Sasa haya mambo yote matatu, nguvu ya ushindi katika kanisa, ndiyo tunataka tuyaangalie kwa pamoja. Jamani, haleluya. Unapoamua kusema sasa nimeokoka, nimefuatana na Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, pale kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza, umeanza safari, safari mpya ya kuzaliwa mara ya pili, ambako utaishi kama msafiri. Vitu utakavyokutana navyo kwenye hiyo safari ya maisha mapya ndani ya Kristo ni vitu vizito. Kuna vingi vya kukutia moyo ambapo utasema nashukuru Mungu ametenda. Lakini kuna vingi vya kukuvunja moyo. Lakini unaposimama, wewe ndio kanisa. Hautaweza kusimama peke yako. Mwambie mwenzako, huwezi kusimama peke yako. Lazima uwe na nguvu. Lazima uwe na nguvu inayokuwezesha wewe kanisa kusimama na kushinda hiyo safari. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Changamoto katika maisha ya kanisa namba moja ni kukataliwa na dunia. Na dunia inapokukataa, cha kwanza uchumi unakuwa haueleweki. Unashangaa madeni ni rundo. Unashangaa biashara ina stuck. Unashangaa mipango inafeli. Kila unachogusa kinakuwa kinateleza. Unafika hatua unajiuliza, mbona mimi sio kama watu wengine? Ni kwa nini inakuwa hivi? Nisikilize. Kuna mambo mawili. Kabla haujaokoka ulionekana kusurvive kwenye maisha yako ni kwa sababu mbili. Ya kwanza, eneo unaloishi limewekwa wakfu kwa mashetani. Yaani wenyeji unaokaa nao, unaofanya nao biashara, unaolima nao shamba, unaosoma nao shule, kabla hawajafika kwenye eneo la kazi, wametoa sadaka kwa mashetani, wamemkabidhi shetani hilo eneo. Na kwa kuwa wewe haujaokoka, ni mpagani kama wao, wamemmilikisha shetani kila kilichomo humo. Kwa hiyo unatembea kwenye mtandao wao, ambapo madhara yake ni kwamba wanachokiamua kwenye maisha yako huwezi kubisha. Bwana asifiwe. Ndio maana unakuta mtu anatafuta hela, ila ili afanikiwe wanamwambia zunguka nini mbuyu, twende ushikwe mkono. Kwa nini? Anga hili wote wanaofanikiwa wameshikwa nini? Mkono. Lakini mbili, kwenye familia tulizotoka, waliotutangulia baba zetu, babu zetu, walifanya maagano kwa mashetani, wakayamilikisha familia, wakayamilikisha ukoo, wakatoa kafara za damu, wakamwapia shetani kwa viapo wakisema, wewe shetani utakuwa Mungu wetu sisi na watoto wetu, Na watoto wa watoto wetu na vizazi vitakavyotokea baada yetu. Hata wewe hujazaliwa, ila lile agano lilikuwepo. Kwa hiyo unazaliwa uko kwenye mtandao wa giza. Umezaliwa gizani, unaishi gizani, unakwenda gizani. Na shetani anakuona ni jamaa yake kwa sababu alikabidhiwa wewe, na unavyoishi wenyeji walimkabidhi wewe. Kwa hiyo kile unachokipata sio chako tu, na yeye mnashare. Sijui unanielewa vizuri. Bwana asifiwe. Sasa unaposema sasa nimeokoka, kuokoka maana yake ni kutoka, ni kuamua kuponyoka kwenye mikono ya nguvu za mauti, yaani roho za kuzimu, ambapo ni ile mizimu ya kwenu umeikataa, lakini ili haya mapepo yaliyokabidhiwa kijiji umeyakataa. Katikati ya hicho kijiji, katikati ya huo mtaa, katikati ya huo mji, katikati ya hiyo wilaya, wewe sio wa ulimwengu huo, ni mali mpya kutoka mbinguni. Ndio maana tunasema umezaliwa mara ya ngapi? Sasa maana yake vile umeokoka, umepoteza nguvu za asili zilizotawala eneo hilo. Kila unachokigusa wenye nacho wanasema usiguse, ni cha kwetu. Unachokigusa usiguse, ni cha kwetu. Ukilima wanakuja na majini, janatu turabi, wanaroga ardhi, mazao yanayeyuka. Ukienda kufanya biashara wanakuja na majini, shatu alimufilisi, wanaweka hirizi kwenye boksi la hela, unakuja kuhesabu hela hazienei. Umeingia kwenye mahusiano wanaleta jini, swaibu zinao, unaanza kuzini ndotoni, mahusiano yanavunjika. Una watoto wanaleta faraka, wanaanza kuwafarakanisha, hawakuelewi. Kiburi ni hatari mpaka unachanganyikiwa, unasongwa sana. Bwana atusaidie. Mwingine anasema naona kama Mungu ameniacha, afadhali hata nilivyokuwa wapi kule. Lakini hapana. Hebu mwambie mwenzako hapana, huku uliko kwenda ndo salama sasa, ndo salama sasa, kwa sababu utakachokipata hakuna atakayesema leta, ila Mungu anasema nitakulinda na mali zako. Sasa ili uweze kushinda hizo madhabahu ulizozikataa, lazima uwe na nguvu. Amen. Lazima uwe na nguvu. Jamani, haleluya. Kanisa lisipokuwa na nguvu, milango ya kuzimu ni rahisi kulisurubisha hata likajuta. Kuna mwandishi kwenye Biblia alisema, alifika hatua akasema, kwa nini mataifa waseme yuko wapi Mungu wako? Kwa nini wanasema? Hawaoni kile ambacho Mungu wako amekufanyia, ila kile wao wanachokufanyia wanakiona kimeleta matokeo. Nataka tuombe pamoja wiki hii kwa jina la Yesu. Tunapoanza mwaka 2025, nguvu ya Mungu itembee na wewe, ikarudishe mafanikio yako yote, ikarudishe baraka zako zote, ikarudishe yote yaliyoibiwa na adui yako, iwe afya, iwe uchumi, iwe ndoa, iwe maisha, katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Nataka tuangalie andiko hili zuri, kitabu kile cha Waamuzi, kitabu kile cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 6 mstari ule wa 11 mpaka wa 16. Hili ndiyo andiko kubwa tutakalotembea nalo katika kumalizia mwaka 2024 kwenda 2025. Waamuzi 6:11 mpaka 16.
Maandiko matakatifu yanasema hivi: Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri. Na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yuko pamoja na wewe, e shujaa. Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, si yeye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Waisraeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninaye kutuma? Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Maana jamaa zangu ndio walio masikini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Bwana Yesu libariki neno hili. Amen. Bwana asifiwe sana. Kabla sijaeleza hiki kitu, nisikilize nikueleze pointi hii. Nguvu inayoweza kulibeba kanisa na kulifanya kanisa liweze kushinda ziko tatu. Ziko tatu. Namba moja inaitwa nguvu ya imani. Hebu sema nguvu ya imani. Tunaposema nguvu ya imani, imani huwa ni ubishi usiokubali kushindwa jambo lolote, hata kama kuna sura ya kushindwa. Yaani siko tayari kumpigia magoti shetani kwamba nimekufa, hata kama niko ICU. Ninajua hakika pamoja na kuugua, iko saa nayo ikaribu, Kristo Yesu atakuja kunitoa. Imani ni ubishi. Gonga tano na mwenzako, mwambie usikubali kushindwa shindwa. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kwa nini tunasema imani? Imani, ngoja nikueleze. Walimu wa maandiko huwa wametufundisha, wanasema imani ni kuwa na uhakika na jambo unaloliamini kabla haujafanyaje? Haujaliona, si ndio? Nisaidie tu kujibu jamani, si ndio? Bwana asifiwe sana. Na wanafafanua zaidi, wanasema ni bayana ya mambo ambayo hayajafanyaje. Lakini this is not definition, ila hii ni maelezo, ufafanuzi wa imani. Amen. Maana kamili ya imani, ngoja nikwambie leo, imani ni sehemu ya Mungu inayofanya kazi duniani ndani ya mwanadamu. Ye mwenyewe amejiproud Mungu wetu, akasema mbinguni ni kiti changu cha enzi, ila duniani nimeweka nini? Miguu ya Mungu sio wewe, ni imani ndani yako. Amen. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo unapojenga imani ndani, tangu unapoamini tu, una Mungu tayari. Umemgusa Mungu tayari. Tunaombaga sana, lakini maombi hayatendi.
Maombi ni mabembelezo yanayoshawishi, naomba unipe. Ndio maana tunaita naomba. Sawa? Na unapomuomba mtu ni mambo haya, anaweza kasema chukua na ukachukua, na au anaweza kasema sio kwa sasa, baadaye. Lakini tatu, anaweza kasema sitaki, kwani utamlazimisha? Lakini imani ni command. Utake usitake, njoo. Utake usitake, fanya. Imani haimbembelezi Mungu. Imani haimuombi Mungu. Imani inasema Bwana shuka, anashuka alivyo. Imani haimsubiri kwamba ngoja nimsubirie Baba. Hapana. Alisema Mungu katika Zaburi 91:14, kwa kuwa umekaza kunipenda na mimi sasa nitakuokoa na kukutukuza. Kwa kuwa umenijua jina langu, utaniita na mimi nitaitika bila agency. Jamani, haleluya! Wanaonielewa punga mkono juu namna hii. Jamani, haleluya! Mwambie mwenzako, pandisha imani kwa Bwana. Ukiwa na nguvu ya imani, Mungu atakutetea. Ukiwa na nguvu ya imani, Mungu atatokea. Yale yaliyo magumu kwa akili zako, kwa Mungu ni mepesi. Mungu hajawahi kupungukiwa nguvu. Yeye ni neno linalofanya kazi. Kwa hiyo unapokuwa na nguvu ya imani, kile ambacho ni belia, belia inaondoka. Yesu mwenyewe alisema hivi, kama mkiwa na imani hata ndogo kama punje ya haradali, mtauambia huu mlima, ng'oka ukatumbukie wapi? Baharini, nao utafanyaje? Swali, unaweza kuhamisha mlima wewe? Bwana asifiwe. Kuna mwingine analifafanua neno vibaya. Oh, kilichotajwa hapo sio milima. Wewe bwana, Biblia ikisema mlima ni mlima. Kwa nini mlima anasema unaweza kuuhamisha? Alikuwa anatufafanulia hivi, unapokuwa na imani, sio wewe unayefanya, ila ni Mungu uliyemwamini ndiye aliyeumba mlima. Yeye ndiye atakuja kuutoa. Ngojeni niwaambie, mimi si mnajua shuhuda zangu na historia yangu, sishawaambia. Wakati hatujaokoka nilikuwa natumia kijiko nikiwa mwangaji mchawi, kijiko hiki cha kulia wali. Ninaamini kwamba kwa nguvu ya uchawi na mashetani nilionayo, kijiko kinaweza kuwa ndege. Kwa hiyo imani yangu juu ya uchawi, ninakishika kile kijiko, nimekifunga mashanga shanga na mahirizi, nikiyashika yale mashanga. Unajua yale mashanga wanawake, acheni kuyavaa, acheni yale mnavaa mapepo bila kujua, acheni. Bwana atusaidie. Eti wengine wameyabadilisha, wanayaita kata, mnayavaa mikononi. Acheni, acheni, hamjui. Wakija kuanga, hata kama una imani gani, wakikiona unacho ni mlango, wanakuja kwako. Achana navyo, msifatishe dunia inavyoenda, ninyi ni tofauti. Bwana asifiwe. Ile shanga ina connection tatu za kichawi, ila sielezi hapa, maana tuko kwenye somo la nguvu ya ushindi wa kanisa. Amen. Bwana asifiwe. Nikawa unaishika ile shanga, unaishika hivi na nyingine unashika hivi, unaamini kwamba nguvu ya mapepo iliyoko hapa na ulivyojiingeji kwa shetani vya kutosha, utakachokifanya kwenye hiki kijiko kitakuwa. Nikizungusha ile shanga nyingine naivuta, ndugu yangu, kijiko kinatanuka. Na tayari naweka kompyuta. Tulikuwa na kompyuta zetu vyungu vyenye kioo, naweka hapo, naweka exhaust na seti na majini, tenki la damu, kila kitu.
Ndani ya kijiko wewe unaachama kinaingia mdomoni chote. Ila hicho kijiko tulikuwa tunapanda watu 6. Tunakaa pale kimenenepa. Bwana asifiwe. Sio mimi Amieli niliyekuwa naweza kufanya hicho kijiko kiwe hivyo, ila mapepo ya kichawi yaliyokuwa ndani yangu yaliyonifanya kuamini nguvu za giza katika utendaji. Ile imani yangu juu ya shetani iliungana na nguvu za ile pepo na tayari zikafanya muujiza. Kijiko kinanenepa, watu 6 tunakaa. Tukikaa pale mwanangu, sekunde 30, yani ti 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 mara 30, tumeshatoka milima ya Uvinza, tuko Dar es Salaam Bagamoyo, ambapo sekunde 30 si ni kufumba na kufumbua hivi, tuko Bagamoyo. Imeendaje? Imani. Bwana asifiwe. Sasa ikiwa mapepo yanafanya muujiza mkubwa hivyo yakiaminiwa, na haya ni malaika yaliyoasi yakatupwa kuzimu, hayana sehemu mbinguni. Je, wewe uliye na Mungu aliye hai? Je, Yesu aliye ndani yako, ukipandisha imani, jamani, inawezekana. Jamani, haleluya, inawezekana. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Imani. Kwa hiyo nguvu ya imani ndiyo inayoweza kulifanya kanisa likashinda, likaepuka dhihaka za adui. Lakini kitu cha pili huwa ni nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu mwenyewe inayoishi na sisi katika utendaji na kutusaidia katika yale yote ambayo sisi hatuwezi kuyafanya. Kwa maana nyingine ni the best company from heaven. Ni nguvu yetu ya msaada. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu. Kanisa likikosa Roho Mtakatifu, ninaposema kanisa sio TAG Mabamba, kanisa ni wewe. Wewe, mimi. Amen. Hebu jipige kifua, sema mimi nikikosa Roho Mtakatifu siwezi kushinda chochote. Bwana asifiwe. Unanielewa vizuri? Ukikosa Roho Mtakatifu hauwezi kushinda. Unajua ni hivi, wale waabudu mashetani wanashinda kwa sababu wana nguvu ya roho mchafu wa kuzimu, wana agano la shetani, na ile roho chafu imeandikwa hata kwenye Biblia. Soma Waefeso 2 mstari wa kwanza, imemueleza roho huyo. Biblia inasema hivi, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi hata sasa katika wana wa kuasi. Huyo mfalme wa uwezo wa anga ni jini mchafu, wako watano. Namba 1 anaitwa Ya Alishomiri. Huyu ni jini mpinzani anayeharibu nguvu ya majibu ya maombi ya watakatifu na kuwafanya watu wakose anga la majibu pindi wanapoomba. Kwa maana nyingine ni mkuu wa anga anayepingana na maombi. Lakini kuna Queen Diana. Huyu ni jini wa kuzonga muujiza na kuleta imani za mashetani duniani, yaani upagani, Miujiza feki za mapepo. Lakini kuna Leviathan joka. Huyu ni malaika wa kuzonga, pepo mchafu anayeharibu majibu ya maombi ya mtu pindi anapokuwa ameomba. Halafu kuna mwingine, yako mengine mawili tena yanatoka angani yanashuka kuzimu, ambayo yameilinda Burian Head Dragon, ambayo yamebeba hatima ya mauti kwa maisha ya mtu. Sasa haya mapepo matano yako kwenye ufalme unaoitwa roho. Hayaonekani kwa macho ya nyama, ila yana uwezo wa kuvaa umbo la kitu chochote, na hii ndiyo sifa ya roho. Kwa hiyo wale wanaotenda kazi katika giza, kuharibu maisha ya watu, kuwafilisi watu, wanatenda kwa kutumia roho chafu, na hiyo ndiyo imewaaminisha katika uchawi, katika ufreemason, katika nguvu za giza. Wanatajirika kwa mali za kishetani, kwa sababu si tu imani yao, pia pamoja na imani ya kishetani ndani yao kuna roho chafu zitokazo wapi? Kuzimu. Bwana asifiwe. Sasa wewe uliyeokoka, ili uweze kushinda ni lazima. Yaani hii wapendwa, sio ombi. Sio, unanielewa? Sio ombi, ni lazima uwe na Roho Mtakatifu. Na sio tu roho awe kwa jirani, awe na wewe. Akiwa na wewe, shida ni hivi, unajua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tuambiane hivi, unajua tusienjoy tunapoona Mama Tumaini ananena kwa lugha, sisi tumeganda. Sawa? Unanielewa eh? Usienjoy kuona eti Mama Tumaini, mama jirani na baba pale na kaka pale watano kanisani ndio wanene kwa lugha au wawe na udhihirisho wa Roho Mtakatifu, alafu useme kanisa letu Mungu ametusaidia tuna Roho Mtakatifu. Wewe ni hivi, mko humu kanisani, ila baada ya ibada mnatoka, na mkitoka, huyu Mama Tumaini anayenena kwa lugha mwenye Roho Mtakatifu anaenda kwake, na wewe ukitoka unaenda wapi? Si kwako. Kesho juma ngapi? Jumatatu. Si mnaenda wengine Kibondo kutafuta hela za sikukuu. Kule unakokwenda sasa Kibondo wapi? Kwenye kale kasoko gani kale? Kabwigwa. Unafika pale unakuta na mwenye roho chafu za mashetani anakumulika nguvu za giza, anakukuta ni mweupe, una Roho Mtakatifu. Akakuataki vita ya tit for tat, kwamba piga nikupige, hapo hapo mshale nkii. Utamkumbuka Mama Tumaini? Au Mama Tumaini mwenye Roho Mtakatifu atakuja kukusaidia mpaka akafike. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Umeshapumzika kwa amani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu ni msaada wako we mwenyewe kokote unakokwenda. Kanisa linahitaji Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini nguvu ya tatu inayoliwezesha kanisa kushinda mambo yote yanayolipinga, hii inaitwa ushirika wa jamii ya waaminio. Ushirika wa jamii ya waaminio, yaani sote tuwe na moyo mmoja, tuwe na maamuzi ya pamoja, tuwe na wazo la pamoja, kwa pamoja tuwe na sauti moja, tusiwe na nia mbili, tuwe na nia moja, tumtake Bwana na nini? Na nguvu zake. Hiyo ndio inaitwa nguvu ya madhabahu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa maandiko tuliyoyasoma Yanamweleza kijana anayeitwa Gideon. Nisikilize vizuri. Taifa la Israeli baada ya kutoka Misri wakiwa wanaelekea Kanani, Mungu aliwapa maelekezo. Maelekezo wakati huu alikuwepo bado Musa yupo hai. Kwenye Kumbukumbu la Sheria sura ile ya 7 mstari wa 1, Biblia inasema hivi: Bwana Mungu wako anapokwenda kukutia katika nchi unayokwenda kuimiliki, naam, wakati Bwana Mungu wako atakapoyatoa mataifa 7 yenye nguvu kukupita wewe, akawataja Mwamori, Mhiti, Mgirigashi, Mhivi, Mkanani, Myebusi, Mperizi, mataifa 7 yenye nguvu kukupita wewe. Akasema wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa wewe nawe uwapige, wakati huo uwaondoe kabisa, usiwahurumie, usifanye agano nao, wala usioane nao. Akatoa maelekezo mengi, Israeli wakayashika. Lakini walipofika sasa Kanani, wakakuta wenyeji wa ule mji ambao ni Wakanani, wakawepo na Wafilisti, wakawepo na baadhi ya Wahiti. Israeli kosa walilolifanya, wakawapiga wanaume wenye nguvu za vita, pakabaki vitoto vidogo vidogo vya kiume na wanawake warembo. Badala wawaue wote kama Mungu alivyowaambia, wakasema hivi vitoto havijui chochote, tutavitumikisha utumwa. Hawa wanawake tutawaoa, watatuzalia na watakuwa mahausi gero. Mungu amesema fanyeje? Ua. Bwana asifiwe. Pendeni sana, tupende sana kufata maelekezo ya Mungu ili tuweze kushinda shetani. Nataka niwaambie, Mungu ana nguvu sana, na nguvu za Mungu hazina expire date. Lakini shetani naye ana akili. Anaweza akakutumia wewe mwenyewe kuharibu muujiza wako wewe mwenyewe. Kwa hiyo uwe makini katika hili. Israeli walijikuta wanatumiwa wao wenyewe, wakajivuruga wao wenyewe. Walivyojivuruga aje sasa? Walivyowaacha, malaika wa Bwana akatumwa akawaambia, na Yoshua wakati huo akiwepo, kwamba Bwana Mungu asema hivi, ndivyo nilivyowaambia kwamba ninyi mataifa mtakayoyakuta myaache. Wakasema hapana. Kwa nini mmeyaacha? Wakasema tunawatumikisha shokoa. Akawaambia sheria ya Mungu, kwa kuwa mmewaacha na mimi siwatoi, badala yake watakuwa tanzi kwenu, watakuwa mwiba mbavuni mwenu. Israeli wakafikiri ni utani. Siku zilienda, siku zilienda, siku zilienda, yale majamaa matoto yakakuwa, yakaungana, yakawa nguvu moja, yakatoka mlimani yalikofukuzwa, yakashuka mpaka pale mjini, yakaanza kupigana na Israeli, yakateka eneo moja katika mji wa Israeli linaloitwa Gaza, yakaweka nyumba na kambi mpaka leo wapo pale, wameshapewa na jina la taifa, wanaitwa Wapalestina mpaka leo hii. Walivyoweka makao pale, wakatafuta organization nyingine ya mataifa mengine, wakawakusanya, wakawakusanya, wakaja na Wamidiani wengi, pakawa ni jeshi kubwa kama mchanga wa bahari. Wakaanza kuisakama Israeli. Wewe wewe, Israeli na Mungu wao wakawa watumwa kwenye nchi yao. Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona maisha yako yalisimama vizuri, iwe kimungu, kiroho, iwe kimwili, halafu ghafla ukashambuliwa na ukaharibikiwa direction, usifanye haraka kukemea pepo. Unanielewa? Wewe hauna nini? Hauna pepo. Ila kumbuka, kuna mahali palivuja, kuna mahali mlango ulifunguka, adui akapenya. Sasa ili uweze kushinda, kwanza kabisa unatakiwa kupaziba. Unanielewa? Naongea na wewe, naongea na mtu mmoja hapa. Pazibe kwanza, ndiyo safari ifanyeje? Usipopaziba utakuwa unajaza, vinafanyaje? Vinapitiliza. Israeli wakajikuta ni watumwa, na utumwa wao wanatafuta walipokosea ni wapi, hawapapati, maana wako sahihi. Wanatafuta hawapapati. Midiani inaendelea kuwatesa. Wakati wanajuta, mwisho wakakumbuka maneno ya malaika kwamba tulimwacha mwanamke Mkanaani, tulimwacha mwanamke Mfilisti, mtoto wa Mkanaani, mtoto wa Mfilisti amekaa kwetu, na huyu ndiye anayetutesa. Na Bwana ananiambia leo, nataka niombe na wewe, tufukuze mtoto wa Mkanaani kwa jina la Yesu. Atoke kwenye nyumba yako, atoke kwenye ndoa yako, atoke kwenye biashara yako, ili urudi kwenye usalama na ushindi. Sema amen. Walivyogundua, kitendo cha kugundua, ngoja nikuibie siri nyingine. Kabila ya kwanza kugundua kama kuna mgeni tulimwacha ndo anatutesa ni kabila iliyokuwa inajulikana masikini, kabila ya Manase. Walipogundua kwamba sisi ndio tulimwacha, Wamidiani hawakucheza mbali, wakamuwinda mtu wa kabila hiyo hiyo aliitwa Yoashi, kuhani wa Bwana, wakamdaka. Badala ya kumtumikia Bwana wakamfanya awe kuhani wa Baali. Yaani ile vision ya kimungu, yale maono ya kimungu, ile mipango ya kimungu, ule uamsho wa kimungu ukahamishwa kwa lazima. Akaanza kuchinja mbuzi na ng'ombe za Israeli, anachinjia Baali. Usione muumini mwenzako aliyekuwa muombaji mzuri anabadilika, anaacha wokovu, anakuwa mpinzani. Na kitu cha kushangaza, ukiona anguko hilo ujue vita sio ya kwake, vita ni ya kanisa. Limeshambuliwa kwa sababu ndani ya huyo mtu kuna mshituko wa kwamba hali hii sio kawaida. Alipotaka tu akakosa kampani, akapigwa, ndo kuzimika. Na kuzimika manake kanisa halitapata hiyo siri, litazimika maana halijui inaenda wapi. Unanielewa vizuri? Ndio maana ukimuona mtu ameanguka usifanye haraka kumzomea. Tafakari kwanza, kuna ujumbe ulikuwa ndani yake umezimishwa. Muombee sana, akirudi mtatembea vizuri. Bwana asifiwe sana. Yoashi akawa kuhani wa Baali tayari. Wakati anachinja mbuzi za Israeli na ng'ombe za Israeli, Mungu wa huruma lile wazo akaliweka ndani ya mtoto wake Gideoni. Gideoni akawa anatafakari kwamba Mungu hazimii, Mungu hachoki, Mungu wa baba zetu aliwasaidia baba zetu akawatoa Misri kwa mkono wenye nguvu, akawaongoza katika jangwa, akawapiga mataifa wenye kuwatesa, Akawafikisha salama kwenye hii nchi. Kwa nini atuache tunyanyaswe na watu wachache hawa? Akagundua baba zetu waliwahi kumuasi, wala hawakujua kama waliasi. Sasa ndani ya Gideoni akasema hivi, huyu Mungu mimi namtaka, simtaki kwa niaba ya baba, maana baba ni kuhani wa Midiani tayari. Simtaki kwa niaba ya Manase, hapana, namtaka kwa ajili yangu, ili kupitia mimi asaidie watu wetu. Samani, haleluya. Kwa hiyo nguvu zinazokuwezesha kushinda tulizozitaja hapo, ili zitokee kwako, msababishaji ni wewe. Na unakuwaje msababishaji? Tengeneza mazingira ya kuishitukia hali yako na uamue kutaka kufanya agano binafsi na Bwana Mungu wako, kwamba ni kweli pasipowezekana hapa kuwezekana, lakini sasa kwa Bwana na kwa mimi inawezekana. Mungu haangalii wengi, anakuangalia wewe mmoja. Sema amen. Wanaonielewa sema amen. Gideoni akasema hivi, sasa naweka msimamo, nafaka yangu niliyolima Midiani hatachukua, ng'ombe yangu niliyofuga Midiani hatachinja, watoto wangu niliozaa Midiani hataua. Na ninaenda. Akaenda kwenye mwaloni akachimba handaki na akaanza kufyeka ngano, anaenda kuficha, lakini ndani kuna wazo. Wazo gani? Yuko Mungu atakaye nisaidia. Nataka ninene na wewe. Acha kukata tamaa, acha kujiona peke yako, acha kuona kwamba wewe umezidiwa. Mungu atakusaidia. Hata kama adui zako ni wengi kiasi gani, hakuna wanaoweza kumshinda Mungu. Mungu bado ni Mungu wa kuokoa. Sema amen. Siku moja baba yangu mzazi mwaka jana alifariki, Mzee Katekela. Alivyofariki mzee wangu, moyo wangu uliuma, kwa sababu kifo tu cha baba yangu kilikuwa cha maumivu kwangu. Baada ya vurugu vurugu za madhehebu yao kuendelea, pakatokea kikosi, akawa ameenda kufanya vikao sehemu fulani. Wakatoka hapo wakaenda kupata chakula. Kumbe ndani ya chakula kulikuwa na tatizo. Alivyopewa kile chakula tu tayari akapoteza fahamu. Tukaitwa. Sasa vile tunampenda baba, tukatuma watu. Mimi nilikuwa nahubiri Injili huko Dar es Salaam kwa mzee Muiche. Nikapigiwa simu, baba yako ameanguka, amezimia. Tulifunga na kuomba ukombozi. Alichukua siku 6 hapo, yani yuko ICU, hajitambui. Alipopata fahamu, madaktari wakasema tumepima tukakuta mfumo wa chakula na hasa ule wa maji umeathirika sana na sumu mpaka mafigo. Sasa tumeamua tutoboe kibofu chake sehemu ili haja ndogo ipite hapo, maana njia ya mkojo imeziba. Nikaenda mpaka Kigoma, nikakuta baba ana mpira, nikaumia. Tukaomba Mungu. Mungu alivyo wa ajabu mzee, siku hiyo hiyo baba akapona. Ule mpira tukaenda hospitali Maweni wakautoa. Cha ajabu, baada ya kuutoa mpira zilivuja damu nyingi sana.
Nikamuuliza daktari, mbona sielewi hii? Daktari akashona, akaziba, akasema nendeni. Tulivyoenda, njia ile tena ikaziba. Tumeenda hospitali Dodoma, Benjamin Mkapa, wapi? Kaenda hospitali zote zote nzuri nzuri kubwa, wapi? Mwaka mzima nahangaika na mzee. Cha ajabu, nikiombea wengine wanapona. Tena hakuna kitu kibaya kilichonishangaza. Tukiwa na rafiki yangu huyu Eric, tukapigiwa simu na mama mmoja yuko Canada. Yule mama mtoto wake alikuwa na mimba ya miaka 4. Alafu wamempeleka hospitali, madaktari wakasema alipewa sumu, na sasa ile sumu mtoto alishaoza tumboni, na yeye maini yameoza, mafigo yameoza, yani in short tumboni hakuna uhai. Madaktari kule Canada, sio huku Afrika, Canada, wakasema rudisheni kwenye nani, mahali pa mapumziko, alafu tusubiri tarehe msaini, tusubiri, maana uharibifu wa kuoza mwilini, hiyo affect imefikia 91%. Kwa hiyo bado 9% tu huyu mama afariki. Wakati yule mama anahangaika vile, kabla ya kufariki, mama yake akatupigia simu. Yuko Canada, sisi tuko Kigoma, tuko Tanzania. Nikamtia moyo yule mama, nikasema Kristo Yesu aliyekufa na kufufuka ana nguvu za kufanya. Nikamuongoza sala ya toba yule binti. Yule binti alipokubali kuokoka, nikakemea lile pepo, tukakemea lile pepo, masaa mawili likamtoka lile pepo. Lilivyomtoka nikapata neno la imani kwamba kesho utakuwa umejifungua mtoto mzima na wewe hautakufa. Walicheka hadi madaktari wakasema tunamjoki wewe. Kesho yake kweli tunapigiwa simu nyingi, nikakuta miskoro 19. Tukajua huyo dada sasa amefanyaje? Amefariki. Kumbe amejifungua mtoto wa kike salama na mtoto ni mzima. Mpaka madaktari kule Canada wakasema kweli Mungu huyo ni Mungu wa maajabu na sisi tunaokoka. Wakaokoka. Yule mama ni mtu wa Burundi hapo Bujumbura. Akanilipia hadi mzee nikapanda ndege mpaka Bujumbura kwenda kukaona hako katoto. Nikajua labda kana makovukovu ya kuoza, wewe ni karembo kazuri kabisa. Sasa nikawa nasema Mungu, wewe umefanya haya kwa wengine, si umponye baba yangu? Tumehangaika na baba mpaka tukamtoa huko, tukampeleka ile hospitali ya wazungu kule Kigoma, Shunga Shunga kule. Akiwa huko akaniita, mwanangu njoo, mwanangu njoo. Nikaenda. Akaniambia, mwanangu, ninawaona malaika wameshuka, ninaona Yesu amefika, na kukabidhi Biblia yangu na familia yangu hiyo hapo, mtunze mama yako, mimi nakufa. Ukiona nimekufa usiache kuhubiri Injili. Biblia yangu hii hapa, wewe endelea. Kama utani. Nikaumia, Mungu, mimi naombea wengine wanapona, baba ananiaga. Nilikemea pale hospitali. Uzuri na madaktari pale Shunga wameokoka karibu wote. Tukamzunguka baba, tuliomba. Tulivyomaliza baba akacheka. Akaniambia, mwanangu njoo nipe mkono. Nikampa. Akasema huu mkono ni wa baraka, huduma yangu Mungu akaipe wewe na baraka zangu zikaje kwako. Ame, ame.
Nilikuwa nasafiri tunaenda Kongo kuhubiri. Akaniambia nenda Kongo utanikuta, Mungu ataniongeza siku. Kumbe ile naondoka tunafika boda, baba nikapigiwa simu, amefariki mzee. Kwa uchungu hata safari ya Kongo nilishindwa, nikarudi. Nilikuwa na uchungu mkubwa, nikaanza kuwaza mpaka kumchukia Mungu, nikijua Mungu anatudanganya hayupo. Jamani, nataka nikwambie, wakati mwingine usimdharau mtu kwenye jaribu. Anayeujua uchungu wa msiba ni aliyefiwa. Ila kama hujafiwa, utaruka sifa kwenye msiba, utapiga vigeregere kwenye msiba, utawaona wafiwa ni wapagani. Kikifika kwako utakubali. Nikaona Mungu kama hayupo, yaani nikasahau yale yote niliyoyafanya, mpaka mtu ambaye ameoza mtoto tumboni, mtoto akaponea humo humo na kesho akazaliwa, ila nikasahau mpaka tunamaliza mazishi. Sitaki kuamini kama baba ameniacha. Nakumbuka ibada tuliyofanya jana hospitali, naiona Biblia aliyonipa, naona kama ni utani, kaniacha. Nililia kwa uchungu, lakini baadaye nilikuwa nasema, Bwana, sikujua kama unanidanganya. Kama ungekuwepo si ungemwacha baba. Hakuna kitu kilichoniumiza. Baba yangu amemtumikia Mungu kwa uaminifu miaka 38 ya uchungaji, lakini utumishi wake ulikuwa wa mateso, umaskini mzito na majonzi. Leo watoto wake Mungu ameanza kutubariki. Nimemnunulia nyumba hata hajahamia. Nimenunua gari ya kwangu hata hajaingia. Halafu anakufa hajala baraka zake. Lakini wakati nikiomboleza, nikaona maono, nikapata sauti kwenye maombi, toka nje. Nikatoka saa 7 mchana, nikakuta wingu limetanda, nikaona giza, jua linazunguka. Nikaambiwa ili ni nini? Nikasema ni jua. Lile jua likamezwa na mawingu. Nikaambiwa jua liko wapi? Nikasema liko ndani ya mawingu, limezimika. Nikasema ndio, alionyeshi mwanga wake. Dakika chache mawingu yakapita, jua likarudi vile vile. Vipi jua limepunguza mwanga? Ndio kwanza kali. Halijapunguza. Mawingu yako wapi? Yamepita. Dakika chache na mawingu yamefanyaje? Yamepotea. Nikaambiwa hivyo jua lisivyozeeka, huyo baba yako alizaliwa analikuta, babu zako walizaliwa wanalikuta, wamesha kufa wote, jua lipo, na wewe utakufa lipo. Ndivyo nilivyo Mungu wako. Mimi sipungukiwi nguvu, wala siishiwi uwezo, wala sipotezi hata nukta ya agano langu kwa watu wangu. Nikaambiwa ukisimama wewe, nimemweka baba yako ndani mwako, na baraka zake utaziona na watoto wako. Kaikusanye familia. Nilifuta machozi, nikajua nimepewa jukumu. Nikaikusanya familia yetu, tukaingia kwenye maombi. Wewe, baada ya yale maombi, huwezi amini, Mungu alitupa faraja ya ajabu. Ule umaskini wa familia wote ukafutika. Huwezi amini, sasa hivi na mimi na kagari Na nina nyumba ya kwangu naishimo, na mama yangu nimemnunulia nyumba, na maisha yanaendelea. Nataka nikwambie, usimkatie Mungu tamaa. Haishiwi nguvu, haishiwi uwezo. Yeye ni niko ambaye niko, aliyekuweko ambaye yuko. Jamani, amen. Gideoni akiwa katika hiyo hali, malaika wa Bwana akafika, akamwambia, Bwana yuko pamoja nawe, e shujaa. Nataka ninene neno hili kwa kuhitimisha. Wakati mwingi unajiona ni dhaifu, unajiona uko peke yako kulingana na yale umepitia. Mungu haoni machozi yako wala haangalii huzuni yako. Anaangalia unamwangaliaje, anaangalia unamfikiriaje, anaangalia unasimamaje, anaangalia nguvu zake unazichukuaje. Jamani, haleluya, Bwana asifiwe. Gideoni pamoja na dhiki ya utumwa alisema yuko Mungu, na alivyosema yuko Mungu, ni kweli malaika wa Bwana akatokea. Alivyotokea malaika alisemaje? Bwana asifiwe sana. Waamuzi 6:11 hiyo, sijui 12. Malaika alimwambiaje Gideoni? Bwana yuko pamoja na wewe, ewe shujaa. Shujaa ni mtu gani? Si mtu aliyeshinda. Sasa shujaa mwenyewe yuko anaficha nini? Ngano, ili wale walioshindwa wasimnyang'anye. Kitu gani kinaitwa shujaa hapo? Ni nguvu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, pandisha imani kwa Bwana. Nataka niombe na maisha yako. Nataka niombe na maisha yako. Nataka nikwambie neno hili. Mchana wa leo, Mungu anakuangalia wewe. Na Mungu hakuoni maskini kama unavyojiona. Anakuona ni tajiri. Hakuoni mnyonge kama unavyojiona. Anakuona ni shujaa mwenye nguvu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana yuko pamoja na wewe, ee shujaa. Na Bwana atakuwa pamoja na wewe, ee shujaa. Yale yaliyoshindikana kwa wengine, kwako yanawezekana katika jina la Yesu. Haijalishi kuzimu ilishasema tutaona mwisho wake, mbingu zinatangaza wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Simama juu.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.